Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Sasa mtoto wetu siwezi kuwa kiongozi. Yule mwanamke kule anaongoza, mimi ni nani?
Yule kidogo ana IQ. Wewe kinachonichanganya ni kwamba kwenye zile sifa zile tatu muhimu za hapa kwamba awe na akili timamu. Ile awe na akili timamu ndio ya kwako inakuwa inanichanganya.
Mtendaji, kwanza stop.
Sababu ya kijiji,
Stop. I say me.
Yes.
Yule umesema kwamba ana IQ. Mimi mpaka nina IV. Mpaka IS. Hizo zote ninazo. Mtoto wetu, nimesoma mimi mtoto wetu. Darasani walikuwa wananijua.
Unazidi kunichanganya shida.
Darasani walikuwa wananijua. Sijui ujifanye wewe ni monitor, sijui ni kiranja, eti utaje mimi nilikuwa bingwa wa makelele darasani.
Wewe ushakuwa kiongozi?
Kiongozi wa nini sasa?
Hata Monta labda, I mean Montresi, Kiranja labda hata wachooni.
Sasa hizo za nini za shule? Mimi nataka za maisha huku kitaa, mtoto wetu.
Wapi umeshakuwa kiongozi wewe?
Sasa kwanza unavyoongea kama vile mtu hauwezi kumwelipu mwananchi wako, yani nikuulize swala.
Yes.
Hivi wewe una mpenzi kweli au umeoa?
Sasa masuala ya mpenzi na ya siasa vinaingiliana vipi?
Vinaingiliana, huwezi kuwa kiongozi una hata mtu wa kukushauri ndani bwana.
Haya sina, wewe unaniambiaje?
Ninalo la kukuambia sana. Sometime I joke to you. Hiyo nimepata.
Sasa kama wewe huwezi kunishauri hata masuala ya mapenzi kwa sababu hata juzi ndoa yako yenyewe imekuwa ya shida. Kama jinsi ndivyo jina lako.
Tiga. Tiga mbane. Tiga kugamba mbane. Hey, kanange obai. Yaani mimi kweli unaanza kunirudisha nyuma. Unaanza kuzungumzia mapenzi yangu.
Sasa kama mapenzi yakushinda kuendesha, utaweza kuendesha kijiji?
Mtoto wetu hapa ungenyamaza. Ungenyamaza. Naweza nikakutwanga hapa na mtu asione wala asijue.
Wanitishe wanaume wote na wewe mwanamke unitishe tena kwangu.
Lakini mimi ni shida. Mtoto wetu sometime huwa na joking, alafu sometime tunarudi sawa. Fanya hivi, piga kampeni mtoto wetu. Zungumza na wananchi.
sababu ya kijiji,
Odi, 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 odi.
Karibu.
Mama. Bahati nzuri nimekukuta. Sijui nianze na kukusalimia, sijui nianze kuongea na shida iliyonileta kwa sababu hapa moyoni nina kitu wanakiita big stone wenzetu kule nchi za nje. Kwa sababu vitu alivyovifanya mwanao kwa kweli vinafanya mimi mpaka sasa hivi nitoke natembea kama vile mtu anayeumwa sikoseli. Yaani nikitembea hivi nikayumba kidogo hivi watu wanasema una shida gani? Nikikumbe nikikumbuka tukio alilonifanyia mwanao. Mwanao amenifanyia kosa kubwa sana mama yangu yani. Sijui nashindwa hata nianzie wapi yani. Da.
Nikujibu kosa au nikujibu kwenye salamu?
Sasa mama, shikamoo. Shikamoo mamangu, samahani nilikuwa mbali. Unajua nikiwa na hasira sometimes waga na interfere kwa mbali najikuta nimesahau. Yaani shida nawaza kitu kimoja kile kile kilichonifanya mimi nije hapa. Samahani mamangu, shikamoo lakini.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Hawajambo kabisa.
Si hatujambo, ndio kawa.
Sasa mamangu namuulizia Masudi, nimemkuta kwanza kabla sijaanza moja, maana na ukurasa mwingi sana, esi niliyoandika ni nyingi sana. Yupo Masudi?
Masudi hayupo.
Hayupo.
Kuna shida gani?
Mtoto mamangu sijui ana dawa huyu, anajua kuotea. Umeona? Mamangu Masudi mwanao, kijana wako, rafiki yangu, my best friend, my coach. Tunashinda naye kijiweni, tunakula naye bata, tunazurura wote. Mamangu kitu alichonifanyia nashinda kuinterfere kwako, nianzie wapi mamangu? Ila nina hasira, siona kama vile nakufurahisha mamangu. Niko vibaya hapa nilipo. Masudi mwanao mama kaja na shida. Juzi kanambia kwamba ana shida na hela. Nikamuuliza Masudi my friend, akaitika rabaika nao.
Tukacheka kidogo kwanza kabla sijaendelea kumpa ile hela. Akanambia nina shida, tena nina shida kubwa sana. Nina shida na pesa. Nikamuuliza how much? Masudi akaniangalia akacheka. Akanambia gonga gwala, nikagonga mama wangu. Akasema na shida na 15,000 tu. 15,000? Nikashangaa kwanza. Nikasema msere wangu na shida na 15,000 afu unakuwa huna raha kiasi hiko, mbona kusema mapema? Eh? Hujui nilikotoka huko mimi nimemiliki pesa kiasi gani? Historia zangu za nyuma zote nazijua Masudi. Pesa kidogo sana hiyo, takugeia. Akanambia basi na shida nayo sasa hivi. Nikamwambia iko wapi? Ipo maskani. Twende maskani nikakupatie. Tukatoka tukaenda maskani, nikachukua 15,000 nikampatia Masudi. Masudi kanambia siku mbili atarudisha pesa yangu. Kijiweni simuoni, mitaani simuoni, sehemu zote tunazokutaniaga kurabata Masudi simuoni mamangu. Hapa ndo nimeamua, limenikaba kwa koo na mimi na kashida kidogo. Nimeona nije hapa nyumbani, nimkute ama nisimkute, basi nitakuletea tu ujumbe akija. Ila vizuri zaidi ningemkuta tungezungumza vizuri, akanieleza mamangu. Ndo hicho
Kwanza ulimpa ya nini?
mamangu. Kwa kweli hapo naweza nikasema nilifanya kakosa kidogo, sikumuuliza ana shida gani.
Ulimkopesha. Masudi ana kazi? Ana kazi?
Hana.
Halafu umemkuta hayupo. Unaanza sasa kulapu kunielezea mimi. Nikulipe mimi? Kipindi mnakopeshana nilikuwepo au ulipomkopesha alikwambia hivi akikwama yeye nitamlipia mimi au mimi ni mdhamini wake? Hapa nikausha damu sasa. Mimi ndio nitoe. Si ndio hivyo?
Sasa mama, lakini si mwanao huyo jamani.
Nimekuuliza kufika kumkopesha ulijua kabisa ana kazi. Ungekuwa unajua hana kazi ungemkopesha? Halafu ya kijiweni kule unayaleta mpaka kwangu hapa. Nikipiga kelele za mwizi umekuja kunivamia sasa hivi.
Sasa mamangu hapo utakuwa umeanza kufika mbali, utakuwa umeanza kufika mbali sana.
Utajisikiaje?
Kwa sababu tuliaminiana kama ndugu marafiki.
Sasa sikiliza.
Na
Kuanzia leo na siku nyingine, Masudi kwa sasa hutamuona vijiweni, hutamuona mtaani. Tabia za kijinga alishaacha.
Unachokisema nakisikia vizuri au?
Kashabadilika. Hana tabia mbovu tena kama za kwako. Halafu mbona watoto wa kijiji hichi mnanitafuta sana? Sinaga makuu na mtu, lakini kila kijana wa mtaa huu ananitaka, ananitafuta tu chuku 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 nyingi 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 nyingi. Jamani, sitaki. Masudi katoka na mjomba wake. Kaenda huko.
Sasa mama, labda subiri kidogo mamangu, nikuulize kidogo.
Akirudi.
Kwamba Shida anaweza piga kampeni ye, yani maana yangu wa convince
Sasa Shida unazidi kunichanganya.
ndabuga
Wewe unataka uwenyekiti, kaka yako Mwita naye anataka uwenyekiti, baba mkwe wako naye anataka uwenyekiti. Mko
Mamure.
watu hao watatu.
Mamure, hebu tiga. Afadhali hata ungesema huko kwa baba mkwe mtoto wetu anaanza anataka huyu Mwita, Mwita wetu, Mwita wetu, Mamure. Mwita yuko kama mchumba nyumbani.
We.
Sikiliza nikueleze, mimi ndio ninaishi naye. Kwanza ulishasikia na demu? Ulishasikia wapi? Yaani yule hamna kento mtoto wetu. Yule aniachie mimi.
Unataka uwenyekiti.
Yule si karagabaho tu pale nyumbani.
Nenda kwenye chama chako sasa, nenda kwenye chama chako, michakato iende iende, jina likipita, maisha safi.
Sasa chama tena cha nini? Ndio nini? Si chama unacho wewe tayari.
Mimi sina chama, wewe uende kwenye chama chako, si umenielewa?
Nini sasa?
Fanya mchakato kwenye chama chako, ukipita sawa. Kakako naye ana chama chako, baba mkwe wako naye ana chama chake.
Sasa we mwanetu, we ungefanya tu manuva mwanetu, mimi nikagombea tu hata chama hicho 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 ambacho ndio hicho hicho.
Mimi nikupigie kampeni wewe. Unasema kwa nini nikuchukulie na form mimi, nikujazie mimi, nikupigie kampeni mimi. Sasa unajua ni mimi ndo nimechukua form.
Sasa unataka kukataa? Kwa mimi unataka kukataa kwangu? Mimi unanijua vizuri mwanetu. Hey, bamu, unanijua vizuri mtoto wetu.
Hichi kijiji kitakuwa cha Shida tu.
Ndio maana yake. Yaani mimi nitakapokuwa mwenyekiti hichi kijiji kinahama jina, kitakuwa kinaitwa kijiji cha shida.
Ni shida sasa hizo hatuzitaki.
Sio kijiji.
Mimi kiufupi naomba nikwambie shida rafiki yangu. Wewe ni mwanakijiji wangu, mimi nikiwa kama mtendaji. Kiufupi nahitaji mwenyekiti mwenye kujitambua na kujielewa, mwenye kujua kuyafanya majukumu yake, ambaye mimi nitashirikiana naye katika uongozi wangu.
Mtoto wetu najielewa.
Umenielewa?
Usinichanganyie habari. Yaani usitake niamshe popo hapa mtoto wetu.
Umenielewa?
Nitakunyanyua. Hey, ni
Nimeshakwambia mimi ndiye mtendaji, namiliki ofisi ya mgambo, namiliki kila kitu, naweza nikakufanya chochote, na bado umekuja nyumbani kwangu, nimekuheshimu tu.
hey,
Sasa ukitaka masuala ya siasa, nenda kwenye chama chako, mimi hatuyawezi.
mra. Mra.
Umenielewa? Mimi hatuyawezi.
Mimi siogopi mtu. Siogopi mtu.
Uwenyekiti shenzi wewe.
Siogopi mtu mtoto wetu. Mimi nimekwambia nataka kugombea.
Nitakuchapa.
Na hapa si nimekupiga tu bahati mbaya.
Nitakuchapa wewe. Nitakuchapa wewe. Wewe shida.
Nimekupiga bahati mbaya.
Una bahati serikali inanitizama. Usije ukasema mimi kiongozi nafanya vitu vya kijinga. Kwanza uondoke kwangu.
Unaweza kuniachia?
Sijaoa unakuja kuniletea mambo ya kijiji.
Unaweza kuniachia?
Kaa chini. Shenzi kabisa wewe.
Wewe unacheza na mimi.
Pumbavu.
Nimekuja hapa na kubembeleza, unakaa unanirembulia mtoto wetu
Unataka uwenyekiti? Unataka uwenyekiti wewe? Unauweza wewe? Unauweza uwenyekiti?
nitapita. Na wewe ndio utafanya hiyo kazi.
Kwenda.
Nakwambia hivi, mimi ni shida.
Kwenda.
Utafanya.
Nasema hivi kwenda.
Utafanya.
Una shida kweli na shida zitakupeleka shidani shidani kwako. Kwenda.
Hivi unataka
Mustard. Goodbye.
mwanetu, hata kama hutofanya wewe watafanya wengine.
You just go. Nguo kama za wafungwa. Kwenda. Mtu hujui kutembea hata catwalk. Utaweza uwenyekiti wewe? Nywele za zambarau. Kwenda. Shwaini. Hichi kijiji naona wamezidi kuniona mimi mtu wa kawaida. Sasa ninachotaka kukifanya kule, nimeletwa kwa ajili ya kuwanyoosha hawa. Ninaanzia hapo kwenye masuala ya uchaguzi.
Hivi kwani Masudi mmempa nini hasa mpaka kilichomfanya abadilike, mpaka mmembadilisha kiasi hiko kama unavyodai kwamba amebadilika, yani tabia za ajabu ameacha? Labda amempa
Ni siri ya familia, hayakuhusu. Ukiyataka hamia hapa, utayajua. Unanisikia vizuri? Sasa kaenda na mjomba wake, akirudi kutoka kwenye matembezi utarudi na wewe.
hapo hapo kwenye mjomba wake. Mama yangu, umenifanya tena nibadilishe topic, nirudi nyuma nilikotoka, Kariakoo, Mbezi, mtaa wa Ilala. Mama yangu mjomba, umetaja mjomba wake, hilo neno umenikumbusha mbali, umenikumbusha miaka 5 iliyopita nyuma. Laiti kama ningemkuta na mjomba wake hapa, mambo ningekuwa vizuri. Mama yangu, mjomba wake Masudi alichonifanyia siku ile bado sijakisahau. Siku zote hizo nilikuwa nafanya mazoezi tu. Nafanya mazoezi tu kama unavyoniona, si unaona mwili wangu. Mimi waga sinenepi sana, lakini nimekomaa ndani kwa ndani, mazoezi ya jeshi yale. Alafu kingine mama yangu, kama hamnilipi hiyo pesa ninayomdai Masudi, sawa, bora ukatoa jibu linaloeleweka nikajua cha kufanya nini, kwa sababu umetaja mjomba wake, umeni undercrown kwenye moyo wangu. Umeongeza hasira mara mbili zaidi ya ile niliyokuja nayo, na bora usingemtaja mjomba wake. Sasa hapo mama, utanifanya mimi ni exchange kutoka kwenye evaporation niende kwenye cooling gas.
Sasa umeshamaliza?
Tayari umemaliza mamangu. Naomba jibu lako. Hela mtanipa hamnipi?
Sasa ni hivi, zidisha mara 5, mara 6 mpaka mara 9.
Over.
Halafu sasa ukimaliza kuzijumulisha zote zikakaa sawa, urudi mjomba wake utamkuta yuko pale.
Over.
Au ukiona hivi utachelewa, unaweza ukakaa ukamsubiria.
Over. Over.
Alafu kuja kunipigia kelele hapa, iwe mwanzo na mwisho. Ya kijiweni yamalizie huko huko.
Sasa mama yangu, kwa majibu unayonijibu na vitendo mlivyonifanyia kwenye hii familia, jasho langu aliendaki bure. Kama jasho langu alilitumia Idi Amin kuendekeza uasi Uganda, na pesa yangu mnanidhulumu. Mama, mtaniona mbaya sana na mjomba. Tena umenikumbusha mjomba wake. Usingetamka hilo jina mjomba, mama yangu. Umenikosea sana. Na waunganisha wote, wewe Masudi mjomba. Mama yangu mimi niachie, nitajua cha kufanya.
Utanifanyia nini?
Nitajua cha kufanya.
Nikuachie au wewe ndio ujiachie?
Sio yani wewe umemaliza. Pesa yangu amnilipi, mjomba wake anajua hicho kifanya, utamwambia alikuwa amekuja hapa Ampela. Kama asiponielewa zaidi mwambie game mtandaoni, mwanajeshi aliyosaidia Nyerere kupandisha ule Nani hii nini
Hivyo hivyo hujui.
kwenye mlima Kilimanjaro wakawasha mwaka 1961 ile umepata uhuru, nikaubeba mwenge, nimekumbuka.
Waangalie vile.
Utamwambia Mpera au aingie mtandaoni angalie msaidizi wa jenerali. Nimemaliza mamangu, naondoka, sina mengi. Nimemaliza.
Hebu rudi kidogo. Sasa nisikilize kwa makini. Unaponiona hapa mimi ndio mwanzilishi, unavyosikiaga viwanda vya sumu Tanzania, mimi ndio mwanzilishi. Nilisha staafu. Kama unataka unirudishe kule kazini, rudi tena hapa.
Haina shida. Familia yenu simeanzisha viwanda vya sumu unavyojitamba, unavyojigamba, basi haina shida. Kama mimi na Kapeto mtoto wa mama Yohana sio marafiki, labda utajua, nitakuonyesha.
Ananijua vizuri.
Eh?
Unaweza ukaondoka. Unaweza ukaondoka.
Haina shida, mimi naondoka, sio kwa ubaya.
Shenzi.
Ile cha moto mtakiona, naondoka.
Uje tena urudi hapa.
Over.
Mmekopeshana huko alafu unarudi hapa kuja kunipigia kelele.
Over. Umemaliza mama, umemaliza.
Una akili kweli wewe? Wewe. Eti Mpela, mimi ni Mpela niliyempandisha sijui mnara, ninashindwa hata kuelewa. Wewe ulikuwepo kwa Nyerere. Ni mwenyewe nilikuwa sijazaliwa, wewe je? Shenzi kabisa.
Mke wangu Veronica,
Abe mume wangu.
nimemaliza kazi katika hiki kijiji. Tunahamia kijiji cha Mahanjam kwenda kukamilisha kazi.
Jamani mume wangu, tunahama tena? Kwani hao mabosi wako hawajui kama una familia na unahitajika kukaa kwenye mji wako kujenga familia mume wangu?
Wewe jambo moja tu, kusikiliza nini mumeo amesema na kutekeleza.
Ila mume wangu, hizi kazi zenu hazina maeneo maalum ya kukaa. Ila ndo hivyo, hatuna namna ya kupambana.
Sasa hapo usichanganye masuala ya kazi na familia, kwani wewe hujui kuwa hii kazi ndio inasababisha tuishi.
Sawa, maneno yako ni sheria mume wangu. Kwa hiyo sina budi kutimiza.
Ndio maana ninakupenda mke wangu Veronica. Jambo jema. Kesho asubuhi tunaondoka kwenda kijiji cha Mahanjam. Kwa hiyo hakikisha mambo yote yanakaa vizuri.
Yaani sitamani mwanangu aje kuwa na kazi kama ya baba yake. Kila siku tunarukaruka kama ndege.
Mheshimiwa mtendaji, nimekuleta hapa ili ujue maisha yangu yalianzia mbali.
Ndio.
Mimi maisha yangu yalianzia hapa, japokuwa sasa hivi mambo kidogo yamebadilika, lakini mara nyingi sana huwa napenda vikao vyangu nyeti kuja kuvifanyia huku.
Oh, kumbe nyumbani ni huku.
Hapa ndo asili ya kwangu,
Sawa.
umeelewa? Sasa kilichonileta ni kuja kuanza mkakati, kwa sababu muda umekaribia na matumaini kabisa kwamba hamtaniangusha.
Mheshimiwa, nipende tu kukutoa hofu juu ya swala hili la uchaguzi wa wenyeviti wa mitaa.
Ndio, ndio,
Mimi nikiwa kama mtendaji wa kijiji hiki tumejiandaa kusema kweli, tumejiandaa, na kimsingi kijiji hiki kinahitaji kiongozi imara, thabiti, ili kuweza kusimamia kijiji na kukiongoza pamoja na watu wake.
sawa sawa
Tuna nyaraka nyingi, tuna vitu mali nyingi, kwa hiyo tumejipanga mheshimiwa, kutoe tu hofu.
sawa sawa,
Mimi pamoja na timu ya migambo, wananchi wako tayari
safi kabisa. Na mkaa mjue kabisa kwamba mkifanya uzembe kidogo, hata nyinyi nafasi hizo mtazikosa.
kweli kweli, na mimi sitaki kupoteza ugali wangu, sitaki kupoteza ugali wangu, maana nimeletwa hapa kwa ajili ya kusimamia masuala ya kijiji, lakini niko hapa mheshimiwa, sikufichi, nasubiri ka uteuzi.
Ndio. Sasa ndio maana nasema kwamba tunajiandaa mapema. Wewe najua huna chama chochote, kwa hiyo huelekei upande wowote.
Sina mimi sielekei upande wowote.
Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwamba utasimama vizuri ili kila kitu kiende vizuri. Nyie mtabaki na mimi pia nitetee nafasi yangu, kwa sababu tukifanya uzembe kidogo tu, hata mimi hiyo nafasi ya ubunge Uwezekano wa kuikosa, kwa sababu baada ya uchaguzi wa serikali za mtaa unakuja uchaguzi wa
Kwa sister, mimi swala kuomba 200 tu hapo kwenye geji mbili ndio nalalamika hivyo kiasi hiko kweli.
Hapana, leo sina hela. Kwa kweli nitakudanganya ndugu wangu. Leo sina hela, sina na sasa si kwamba sina hela tu, sina hela kuvutia sigara.
Una hela wapi?
Sina.
Umeamua kunichunia tu sister yangu na wewe bana.
Hapana, sina hela leo. Nikiwa na hela nakupaga. Kwani nishakunyima mimi hela? Sina hela leo. Nijaribu kunielewa.
Sio poa lakini.
Fresh, lakini mimi sina hela. Nadhani umeshanielewa. Tena unanichanganya kabisa. Na hapa hata sikuelewi kwa sababu utashindwa kuacha hizo tabia zako, mimi na wewe hatutaelewana kabisa. Ukiacha tu hizo tabia zako mimi na wewe tutaelewana, kwa sababu unafanya hata interview nyingi zinashindikana ni kwa sababu ya hizi tabia ulizonazo. Kila siku unafanya interview zinafeli. Wewe huoni kama unaharibu hata masomo yako yenyewe yakusaidii sasa hivi? Umesoma, umefika mbele kabisa na unaweza kupata hata kazi, lakini huko tu mitaani na wao washikaji zako wabaya. Mimi sijapenda kabisa. Tena yani sitaki kukuelewa. Ikiwezekana nini sijui nifanye nini na nitakufikishia kwa baba hili jambo. So unaendelea kunichokoza?
Ah, basi usifike huko kote, unafika huko cha nini?
Yaani unaomba tu, yani ukiendelea kunichokoza lazima nilifikishe. Hilo lielewe. Na naongea kama dada. Sitaki kuona hii tabia tena. Umenielewa?
Nimekuelewa sister yangu, basi poa, chukulia baridi sasa.
Mimi yani utakapokuja kunielewa na tutaelewana vizuri. Fanya kile nilichokisema.
Nishakuelewa, mimi nitalifanyia kazi, nishakuelewa nitalifanyia kazi. Sio mpaka ufike huko muelezee mzee tena mambo gani hayo, unakuwa umefika mbali.
Yani na unachokisema lakini si umenielewa?
Nishakuelewa.
Nielewe tu hivyo hivyo kwa sababu unashindwa kuwa na kichwa light kama wengine, lakini wewe sijui hizi tabia hata umezitoa wapi kabisa. Mimi sielewi.
Boss, lakini mimi nimekupa ushauri, umeona wa nini? Sema tu ndio kama hivyo.
Hapana bana, nenda bana huko kwa sababu toka mbele yangu, nenda nenda bana, toka.
Ila sema nini kwa kuwa wewe ni sister tu hapo. Yaani usingekuwa sister ningekuharibia kitaa kizima, yaani mpaka
Jaribu sasa, anza sasa hivi. Wewe si mkubwa wangu sasa, naona unataka kuniwahi sasa.
basi fresh.
Mimi nimetangulia kabla yako au wewe? Huyu mtoto mpumbavu kweli yani. Yaani hata sijui amekuwaje siku hizi, yani kabadilika. Sio yule. Ehe, nimekumbuka tena. Hizo nguo zako zitoe huko ndani uzifue. Fanya haraka.
wabunge. Sasa bila kuandaa mazingira mapema, maanake ni kwamba tutafeli.
Kweli mheshimiwa, na mimi kwa sababu sina chama chochote, lakini najua ili watu wakae vizuri lazima ushinde kwanza chini, alafu ukishinda chini basi huku juu hata pakusumbua.
Ndio. Vipi kuhusu afya ya mwenyekiti? Ana uwezo wa kuendelea kweli? Maana mwanzoni afya yake kidogo ilikuwa na changamoto.
Kiufupi, mwenyekiti hajasema chochote mpaka sasa. Lakini mimi ninachosema nimefanya naye kazi vizuri wakati wa uzima wake, lakini anaendelea vizuri.
Ndio. Sawa.
Nimeongea na kijana wake, anasema anaendelea vizuri, mambo yako sawa kabisa. Lakini pia nilikuwa naye bega kwa bega tangu tunaenda hospitali na nini.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani kama atakuwa vyema kuendelea, basi wanachama wa kwenye chama chake watampokea. Lakini mimi nimependa nguvu yake, nguvu ya mwanamke kusimamia katika nchi.
Na yule mama ana msingi mzuri kwa sababu ni mpambanaji mzuri. Mimi akiendelea huyo sina mashaka kabisa, na hakika tutapasua.
Nimeona mambo yataenda.
Yes. Na kuhusiana na ile issue yako nafikiri nashughulika nayo.
Nashukuru mheshimiwa,
Wewe nihakikishie tu kila kitu kiende sawa.
usio na wasiwasi.
Basi tusiwe na mengi sana, nadhani tuliweke sawa hilo.
Ndio
Mimi naomba nikutoe.
basi, nashukuru mheshimiwa kwa ndio sawa,
Tukipata nafasi tena tutaonana, na kuna mahala nitakwenda mara moja kwa ajili ya kwenda kukimbia kimbia, then nitakapokuja tena nafikiri na mambo mengine mengi tutayafanya.
ndio mimi ni kushukuru sana mheshimiwa kwa wito wako. Niseme tu niko bega kwa bega, nipigie simu wakati wowote, njoo ofisini kwangu, niite kwako wakati wowote.
Sawa sawa, safi kabisa,
Mimi nipo kwa ajili ya kutumikia wananchi, na wewe ukiacha kuwa mbunge mmoja kati ya wananchi.
safi.
Kwa hiyo nashukuru sana mheshimiwa kwa niangalie tu kwa jicho la pili pia.
Usijali kwa hilo, haina shida. Mimi nitalifanyia jambo lako kazi, alafu nadhani usio na shaka, haina shida.
Nashukuru. Safi kabisa. Hebu tupambane kwa ajili ya uchaguzi haya na nini.
Pamoja, sawa kabisa.
Mambo kija kuisha mheshimiwa, mambo yatakuwa safi kabisa.
Ndio,
Wewe kiti chako utakaa na wenyekiti watakaa vizuri.
tumuombe Mungu.
Wewe sikusomi udogo.
Eh, brother niambie. Maelekezo nini brother?
Sikusomi mwanangu. Wewe pita chocho hivyo oya nini miko na mishe zangu. Hii njia ndo waga unapita mwanangu.
Unadingi nini nikwambie kitu mimi nimeshazingua huko mbondi dingi.
Oya usinong'oneze mwanangu. Hebu funguka, fungua booster hiyo oya oya.
Oya, sikia nikwambie babako nimeshakinukisha huko, mimi nataka nizame zangu marabi vichuga babako.
Sasa unakinukishaje alafu unaanza kuchomoka hivyo kizembe bila kusaini hapo kwa mkurugenzi. Oya mwanangu.
Oya mwanangu Reding ananipigisha kazi kaa punda mwanangu, analimiki yani napigishwa jembe kinyama mwanangu, kila siku napigishwa makazi kisoro mwanangu. Sasa si bora nizame zangu chuga kule kwa machizi nizame zangu.
Oya dogo oya oya.
Nikapiga hata hip hop babako.
Sikiza basi oya.
Tuliza boli, weka kifuani, oya oya, kunigamba hapo, oya oya, hapo chini, oya, piga penalti, au vipi?
Mimi nakujua brother, wewe ni mzee wa
Oya oya. Sikia, hapo mchana mkeka unataka kuuchana. Au vipi?
uhakika brother.
Sasa unajua nini wa madingi na mamaza nini oya oya ndio masagodi wetu hapa kwenye kidunia oya oya oya.
Uhakika.
Sasa unaanzaje kusanua mwanangu na kinukishaje afu unamwacha dingili?
Yule dingi anataka kunileta kwa mwendo lakini nikaona sio laana babako nisikilizie.
Ndo sagodi nini oya oya nini mabaraka yake nini yako chini ya unyayo. Sasa unaanzaje kumescape mwanangu dogo? Mbona unataka kurusha hip hop mwanangu?
Ayana ananikatiza.
Mbona wewe hip hop tu alafu unataka kuleta UNB hapa kubana pua oya oya? Dogo sikia. Wewe hapo unarudi maska. Oya oya, wewe una muda gani umepotezana na dingia alafu unataka kumchomoka hivi hivi?
Brother yuko kwa mischezi.
Dunia inaendeshwa kwa kulima oya oya pale mashambani oya oya. Sasa unaanzaje kula kila leo hujui vipotokea?
Mwanangu yule dingi anapiga gunia 70 afa ananipa gunia moja tu babako.
Oya dogo usinijibu oya oya, usinipandishie. Sio? Usinipande kichwani au vipi?
Mimi sijakuleta kwa mwendo brother, mimi nakupa maelekezo brother.
Oya oya, sikilizia zima dundo hiyo oya oya. Sio na talk naona talk. Au vipi? Kwa na heshima oya oya, kiheshimiwa zaidi.
Soda. Wewe maelekezo naenda geto kwako nini brother, nitavunja pale.
Kaza mwili oya oya, usinilegezee.
Kwa ule dingi mimi siwezi kusizi kwa ule dingi.
Oya dogo, tunapingana au vipi?
Sasa mimi
Maandiko hapo anasema unapishana na maandiko.
nitaenda kukaa kwa ule dingi mwanangu, ule dingi anazingua mchizi wangu arifu.
Kwa hiyo nataka kurudi kwa Maza nini kwa mtoto wa Maza uongo.
Mbona nizibe nizame tu chuga mwanangu.
Wewe unarudisha mpira kwa beki uongo. Unarudisha mpira kwa kipa uongo.
Kwani brother ulikuwa unatakaje brother? Sababu sijakuelewa mwanangu, nakazia kinyama arifu.
Oya oya, hiyo ndio mapoint haya hapo oya oya, kuna mtihani nini Maximia hii hapo unamwaga oya oya mavema kama nini. Sikia dogo. Iko hivi. Mimi nishakuchana.
Uhakika.
Mapepo nini oya oya, mabaraka ya kimaisha, kuchanua kimaisha, kupata kusukuma ndinga pila kali nini unapata kwa madingi, kwa mamazaa nini oya oya. Sasa unaanza kumescape dingi nini oya oya. Alafu dingi nini kakusakua kakukusanya nini, amekutana dingi kajikusanya nini ka wewe kabiskuti haka hapo kanyumba kakinyeshewa nini kanaanguka nini, ndio kwenu mwanangu.
Dingi wewe tatizo lolo dingi mwanangu, hataki mimi nifanye mziki mwanangu.
Mahanta yangu nini oya oya.
Nakuaminia mkali.
Unajua maadui ni wengi oya oya.
Uhakika brother.
Sasa mimi niko na mpango mmoja dogo langu.
Acha basi.
Au vipi? Alafu mimi najua ndo muuni mwenyewe oya oya.
Imeisha liberama.
Sasa mimi nataka nikuagize.
Uhakika.
Kuna dingi nini, dingi mateso unamjua? Huyo small dinki oya oya.
Yule dingi namsoma ule dingi ali suri dingi anakaa hapo pande za hivi kwa mamiaji hapo.
Oya oya ameanza nini, ameleta magimisi kampeni yake nini ya kwenye kitaa nini. Hata hivyo unajua kitaa sasa hivi akina mwenyekiti na mauchaguzi ndo haya.
Uhakika baba.
Oya oya.
Uhakika dingi.
Lakini mimi ile familia mimi
Kinyama ni bonge la masnitch.
sielewi, yani kinoma noma nganki oo.
Ah kweli baba nimekumaso chali wangu.
Unaelewa? Sasa ndo nataka nini nizame pale nini niweke mikucha pale nini oya oya, mbona tangatuka tu kwenye kijiji.
Ah uhakika.
Sasa ameniletea figisu kwenye familia yangu Mariamu nini oya oya haonekani. Na kibendi hicha hapo oya oya, bora angepotea Mariamu mwenyewe.
Nakumbuka chali wangu.
Mariamu kibendi nini ingeniita anko ni anadeka nini anikojolea nini oya oya. Unajua hip hop sinaanza kujichanganya mausiku maasubuhi nini mamchana natafuta kula.
Ah kweli. Isepe chali wangu. Uhakika.
Sasa mimi nakutuma dogo langu au vipi? Nitakuletea info zote za kwake. Uniletee nini?
Ah dingi lakini hapo sikabako ule dingi chali wangu, ule dingi na mwanya chali wangu ule dingi alifu.
Oya, oya. Oya, nakupa torati hapo unaanza kuni oya dogo.
Nimesha kusoma babako, kwani tatizo nini dingi? Tunaseti mpango dingi.
Sasa mbona unaanza kuweka nukta? Mimi bado na oya dogo.
Hamna dingi.
Oya oya, mimi nikupa maelekezo amina. Oya oya.
Oya oya brother.
Takubatiza.
Ah hii
Nasikia hiyo dinki nini? Akichaniza nini kitaani nini kitaa changu. Mtemi ni moko.
moko.
Mtemi ni oya oya.
Ni mokola.
Kwa hiyo akileta nini akipita nini niletee info zake.
Uhakika baba.
Kapita na nguo fulani, anafanya mamishe mishe fulani hivi nini nini. Ngola liita au vipi?
Ah yule jamani mnoma dingi.
Oya
Tena bwana dingi kuleta chali wangu arifu dingi sio jombai.
oya mwanangu. Oya.
Angalia basi.
Nyanyuka mwanangu, acha kichuka kichumba.
Unakuwa unanileta kwa mwendo dingi afu mwenyewe unaona nimezingua dingi.
Simama mwanangu.
Nikaushie basi dingi na nyanyuka dingi na usikilizie bana jombai si.
Simama. Cha taarabu.
Dingi angalia basi jombai, si mbona unaleta kwa mwendo chali wangu arifu.
Hii biti ya hip hop mwanangu ngumu ngumu nyeusi. Oya taja hawa hii.
Hamna noma brother chali.
Ni maelekezo pokea. Amina oya oya.
Oya oya dingi imeisha hiyo.
Oya tembea.
Dingi wacha basi jombai sio.
Tembea.
Semana ukifanikiwa kwa uhara.
Alafu na nyinyi mnaitika kwamba peke yako. Hiyo show unafanya peke yako.
Tutakapokuwa tunaingia kwenye kinyang'anyiro
na mnaweza kujiharibia.
Mimi naendelea vizuri.
Fulaga kaka kwa dadako.
Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana.